Sheikh yeye ndiye ambaye alisimama kumwandaa binti yake na kwa ajili pia ya maandalizi ya nyumbani kwa binti yake na kile ambacho watakitumia wao wenyewe nyumbani, matumizi yao. Sheikh ndiye ambaye alikuwa anabeba jukumu hilo. Lakini kwenye darasa fajaa ghafla tu Sheikh, ilikuwa jambo haliba, jambo watu hawalijui, akamwambia ile kijana, je, unaweza kuwa tayari kuoa? Akamwambia ndio. Pale pale kwenye darasa ikapita zawaji, Sheikh akamuozesha. Lakini shahidi ni kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anadhamini hilo na kulisimamia hilo na mahitaji yao. Kwa hiyo Sheikh alikuwa ni mtu ambaye ana tabia kama hizo, tabia nzuri, akiwazingatia wale watoto matulab ni watoto wake. Mpaka mara nyingine kusoma kitabu cha Sahih al-Musnad kwenye mukaddima pale anasema kwamba mimi nikifungua darasa ya Sahih al-Bukhari hata kama ninaumwa napata shifa, yani ile maradhi yanaondoka. Bali ahli zake wakati mwingine anamwambia Sheikh, kaa wewe waumwa, utamutab, umechoka, maradhi yamekuumiza, hebu pumzika leo usifundishe. Sema mimi sipati raha mpaka niwaone matulabu leo, nione vijana wangu, watoto wangu. Kwa hivyo Sheikh alikuwa yuko hivyo. Na pia akija mwanafunzi mpya mgeni, Sheikh alikuwa wakati mwingine anamweka nyumbani kwake pale, chumba fulani hiki hapa, kaa mpaka upate nyumba, sababu makazi ya Damaji ilikuwa ni watu wa yani ajiruna buyutan, watu wakikodisha nyumba. Sasa akifika mgeni pale atachukua labda wiki mbili, mwezi, yani mpaka aje apate nyumba ya kuishi yeye na familia yake. Lakini Sheikh alikuwa wakati mwingine anamweka mwanafunzi pale na familia yake mpaka apate nyumba yule mwanafunzi. Hivyo ndivyo alivyokuwa Sheikh rahimahullah kwa mukhtasar. Ama upande wa shajaatu Sheikh rahimahullah ta'ala wa rududihi ala al-mukhalifin, ushujaa wake na rududi zake kwa watu wa batil, watu wa bid'a, kadhalika hadith kathir, hadith wala haraj, bal yakfi ma allafahu rahimahullah ta'ala min almuallafat, yatosha yale aliyoandika vile alivyoviandika kwa ajili ya kuwarudi na kuwabainisha watu wa batil. Hadha alladhi ja'ala almusayyasa, hiki ndicho kilichowafanya watu wa siasa yunafiruna min da'wati Sheikh rahimahullah ta'ala, wakiwafukuza watu na dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Kama Sheikh yeye kazi yake ni kuwasema watu dawa gani hiyo? Kwa Sheikh rahimahullah ta'ala rududi zake kutaka kuzifahamu ni nyingi sana, lakini yatosha vitabu vyake, na mimi naashiria baadhi ya vitabu. Sheikh ana miongoni mwa vitabu alivyoviandika ni kitabu cha Riyadhul Janna fi radd au fi radd ala a'da'i sunna. Hiki kitabu ni kitabu kizuri sana. Sheikh amebainisha dhalalat za maadui wa sunna na akabainisha mambo mengi katika upande wa hadithi na kadha. Kitabu kizuri sana na hiki ni maujuda katika makatibu. Pia Sheikh ana kitabu Tasaqatu Zalzal au Zilzal linasfi abatil ahli ar-rafd wal-i'tizal. Sheikh ndani ya kitabu hiki amewaparaza na amewasema watu wa batil, Rafidha, Mu'tazila, lakini pia Zaidia na mfano wao. Akawasema vizuri sana kwa hujja. Kitabu pia kina juzuu kama mbili hivi. Sheikh pia ana kitabu cha At-Talia fi Radd ala Ghulat ash-Shia. Talia kitabu pia amekiandika kwa ajili ya kuwarudi mashia na wale ghulat. Sheikh pia ana kitabu Gharatul Ashrita ala ahli al-Jahli was-Safsata. Kitabu hiki ni juzuu mbili. Sheikh amebainisha baadhi ya dhalalati za watu wa batil, falasifa na mfano wao. Kadhalika Sheikh ana risala, ana fatwa ambayo aliizungumza kwa sababu ya ushujaa wake, kuwataja ile wahdatul muslimin, kwamba ule umoja wa Waislamu na makufari ni jambo ambalo halikubaliki. Sheikh akasarihi jambo hilo wazi kabisa. Lakini pia Sheikh miongoni mwa rududi zake ni kitabu alichokiandika Al-Kalbu Al-Ghawi, akimsema Yusuf Al-Qaradawi na dhalalati zake na batili zake. Kwa Sheikh alikuwa na shajaa, alikuwa na shajaa na ushujaa wa hali ya juu. Lakini pia na Sharh Sahifa Al-Ilhad Al-Khumaini fi Ardh Al-Haramain. Sheikh ametaja kwenye kitabu hiki cha Al-Ilhad Al-Khumaini, kitabu kizuri, abainisha dhalalati za Rafidha.
Akamtaja Al-Khomeini na fikra za Shia Rafidha na uadui wao dhidi ya ardhi ya Al-Haramain, ardhi ya miji mitukufu, na maandamano aliyofanya na mfano wake, na akabainisha ubatili wa mambo haya. Ushujaa akasimama hivi. Na miongoni mwa vitabu vinavyoashiria shajaa na rududi za Sheikh na Al-Burkan linasfi Jami'at al-Iman. Burkan aliandika kitabu hiki kwa ajili ya kubainisha batil bawatil au abatil za Jamiat al-Iman, University ya Iman kwa Sanaa, shimal al-Yaman. Lakini pia Sheikh rahimahullah ta'ala ana risala ameita Tuhfatu Shab ar-Rabbani. Tuhfatu Shab ar-Rabbani ni kitabu ambacho Sheikh rahimahullah ta'ala amekiandika fi raddi ala al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala, akimrudi Ash-Shawkani katika masala ya kujuzisha istimna, abortion, kwa ajili ya kurudi fatwa ya Ash-Shawkani na risala yake inaitwa Bulughul Muna fi hukm al-istimna. Sheikh akawa ameruhusu, Ash-Shawkani anaruhusu kwenye risala hii ni abortion au istimna au punyeto tusema hizi. Sheikh akasimama kubainisha yani risala hii haiko kwenye mfumo sahihi na hoja zake ambazo zipo ni hoja za batil, na kwamba jambo hili ni jambo la haramu. Kwa hiyo yani haya yote kusimamia na mengi, rasaili ziko nyingi, sababu Sheikh ana vitabu vingi sana, tutafika 50 na zaidi. Lakini kuonesha ushujaa wake ni vitabu alivyoandika hasa hasa kwa ajili ya rudud na kubainisha masaliki ahli batil. Wala haogopi rahimahullah ta'ala, alikuwa hana uoga rahimahullah ta'ala, azungumza haki kwa adilla zake na kwa hoja. Sasa kwa sababu ya wakati tutafanya ikhtisar, tumalize muhadhara wetu. Lakini pia hapa tutajifunza kwamba mwanafunzi atakana ajipange sawa sawa kufahamu watu wa batil, makaidi zao, vitimbi vyao, kufahamu turki zao, njia zao, asalibi zao, kwa sababu ambaye hatawafahamu watu wa batil na njia zao watamsumbua na atababaika kwenye dawa yake, lazima watamsumbua sana. Lidhalika Umar alikuwa akisema radhiallahu ta'ala anhu ardhahu, inma yadhhabu au yanqati ura al-islam urwatu al-urwa idha nasha'a fi al-islam man la ya'rifu al-jahiliyya. Hakika kamba ya Uislamu katika kidogo kidogo, ikiwa watakuwa vijana kwenye Uislamu hawajui jahilia, hawajui abatil, batil hawajui, watu wa batil hawajui. Sasa lazima ujikite kufuatilia, yani kusikiliza rudud, kufuatilia watu wa batili wakoje, kwa nini hawa wamesemwa, wana mikhalafa gani. Kwa hiyo usiridhike mpaka ufahamu, kusoma vitabu vya rudud, lakini hili ni mpaka mtakapomakinika. Pale utakapomakinika ndio tusome vitabu vya rudud. Sasa vitabu vya rudud vina hadhi na nafasi kubwa sana, lakini ukibaki kusoma vitabu vya akhlaq na adabu mfano wake kwa baadhi ya watu, utabaki wewe una thakafa tu, lakini likija jambo hauwezi kulikabili. Sheikh Rabi rahimahullah ta'ala na maneno yake anasema, akiwahusia vijana na shababu na tulabi ilm, akiwaambia kulazimiana na kutubu za rudud. Kutubu rudud laha fa innaha juz'un muhim, vitabu vya rududi nafasi yake ni kubwa sana. Akataja baadhi ya vitabu. Vitabu vya rudud vina faida kubwa sana. Sheikh Saleh Ali Shah anasema kutubu rudud ya'khudhu at-talibu minha ma'rifatu taqrir usuli ahli sunna. Wanafunzi anafaidika na kutubu rudud si kwenda kufahamu itikadi ya ahli sunna. Sema fa inna kutubu rudud la yu'khadhu minha aqidatu salafiyya au aqidatu ahli sunna. Kutubu rudud hauwezi ukaenda pale ukachukua itikadi ya ahli sunna kwenye vitabu hivi. Wewe asema hivi, asema kutubu rudud ukienda pale wewe unataka upate tu kufahamu namna gani ahli sunna wakithibitisha jambo wanasema vipi, wanathibitisha vipi. Kwa hiyo si kwenda kuchukua itikadi sahihi. Itikadi sahihi kwenye vitabu vya sunna, vitabu vya aqida. Basi kutubu rududi ni kwenda kufahamu ahli sunna wakithibitisha jambo fulani wanalithibitisha vipi, wanasemaje. Mathalan, je, mfano niwapigieni mfano kwenye masala ya Allah jalla wa ala yuko juu ya arsh. Ni masala ni Yanawakwaza sana masufi, watu wa tariqa na wengineo katika watu wa batili, na wakati mwingine wakipinga ijmaa ya maulamaa iliyonukuliwa kunako Allah jalla waala yuko juu ya arsh au yuko juu au amestawi juu ya arsh, kadhia mbili hizo. Sasa maulama wanapokariri jambo hili wanasema arrahmanu ala al-arshi istawa, au wasema arrahman au wa huwa alim ala arshihi ba'inun min khalqihi, Allah yuko juu ya arshi yake. Alafu wanaongeza neno wasema yeye amejitenga na viumbe wake. Hili neno asili yake haliko kwenye vitabu, yani kwenye nusus. Neno hili kwamba yeye amejitenga na viumbe wake, yuko juu ya arshi, amejitenga na viumbe wake. Hili neno yuko juu ya arshi thabit, lipo kwenye Qur'ani na Sunna, Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Lakini neno sasa la kwamba bainun min khalqihi, amejitenga na waja wake na viumbe vyake, hili neno halipo. Sasa ahlul ilm wametaja neno hili, wengine wakasema lisiwekwe lisiwepo, lakini wamelitaja neno hili ni ziada kwa ajili ya kubainisha kaifa yafahamu ahlus sunna, vipi watafahamu ahlus sunna istiwa'u Rahman ala al-arsh, watafahamu vipi kwamba Allah jalla wala amestawi kwenye arsh, kwa maana nataka wafahamu hivi. Ndio maana baadhi ya ulama wakakubali neno hili libaki. Sasa wewe ukisema kwamba utakusoma vitabu vya rududi kwa ajili ya kuchukua itikadi, ndio sasa utapata shida hapo, kwa sababu vitabu hivi yani hauchukui itikadi yako wewe, bali unatakana uchukue mafahimu sahihi. Ahlus Sunna wanapozungumzia itikadi fulani, unatakana ufahamu vipi? Umeelewa sababu sio? Itakuja katika vitabu vya aqaid inshallah baadaye. Utaona baadhi ya masaili maulama wanapotaja sema jambo hili halipo, lakini wanalitaja kwa ajili ya kubainisha vipi tufahamu jambo hili. Lakini unapotaka kulithibitisha wanathibitisha vingine. Kwa hiyo vitabu vya rudud vina nafasi kubwa sana, kwa sababu sahaba ukiwatizama walikuwa wana umakinifu kwenye dawa na Uislamu wao, kwa sababu kanu yaarifuna alhaqa bitafsir walbatil bitafsil, kwa kifahamu haki kwa upana wake na batili kwa upana wake. Ama ambaye hajui bid'a, hajui batil, hajui njia za watu wa batil, hao ndio watu mara leo yuko na maikhwan, yuko na ansari, ataraja tena, yuko na mahajawira, ataraja tena, yuko na watu fulani, ataraja tena. Dai anakuwa na tabia hizo, hawezi hata kusimama kuwarudi watu wa batil, au akawa na mawqif ya kuthibiti mahala pamoja, kwa sababu ana udhaifu wa kufahamu turuq na asalimu za watu wa batil. Ndio maana anaingia kwenye mashimo hayo. Wako baadhi ya watu hawana umakinifu, kwa sababu yani ima hawajalelewa kwenye makuzi haya ya kufahamu haya mambo, au hawakujishughulisha na kufahamu haya mambo, kufuatilia masaili ya rudud, mambo ya rudud na mihadhara ya kubainisha watu wa batil. Kwa nini Rafidha hawafai makufa? Kwa nini maibadhi? Kwa nini hajawi? Kwa nini kadha? Kwa nini ahlus ansar sunna? Kwa nini ikhwan? Sasa ukifahamu hilo litakusaidia sana kwenye dawa yako. Tumalize muhadhara wetu kutaja maradhi ya Sheikh na kifo chake rahimahullah ta'ala. Sheikh rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lahu wa radiyallahu anhu, alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya ini. Lakini pia wengine nasema alikuwa na kansa ya damu. Siku za mwishoni mwishoni Sheikh alitoka katika darasa yake ya Maghrib na Isha akiwa ni mutaab, amechoka sana na ameumizwa na maradhi, lakini Sheikh rahimahullah ta'ala akajilazimisha kwa ajili ya kufanya dawa na kadha. Lakini baadaye Sheikh akawa amezidiwa, mara asubuhi akawa amejikuta amelazwa kwenye hospitali ya Mustashfa Thaura ambayo iko pale pale jirani. Baadaye Sheikh akapelekwa Sanaa kule Shimali, akapelekwa Sanaa kwa ajili ya matibabu. Sheikh ameuguzwa pale Sanaa, madaktari wakamwambia hapa bado utakana usafiri uende mbele. Basi Sheikh akaandaliwa safari kurudi nyumbani na kwa ajili ya maandalizi akaondoka Sheikh rahimahullah taala mpaka Sanaa tena kwa ajili ya kusafiri, kwenda mpaka uwanja wa ndege Sanaa kwa ajili ya safari ya kwenda mamlaka Haramain, miji mtukufu. Kwa hiyo Sheikh akapanda ndege na baadhi ya wanafunzi wake akiwepo Saleh bin Qaid Na Abdullah ibn Saleh na ahli yake ambaye ni Umm Shuaib. Sheikh akapanda ndege pale akasafiri mpaka mamlaka, fika hospitali ya Al-Malik Faisal. Alifika kwenye hospitali hiyo akawa anaendelea kupata matibabu rahimahullah ta'ala. Basi Sheikh akawa anapata nafuu kiasi fulani, mpaka Sheikh akaomba akafanya umra, akafanya maandalizi ya kufanya umra, akaenda Allah akamwafikisha. Basi ziara zikawa nyingi za hapa na pale, kuonana na mashaikh na kadha, ama maswali baadhi ya watu wakimuuliza rahimahullah ta'ala. Baadaye maradhi yakawa yamemuelemea pia Sheikh rahimahullah ta'ala. Baadaye Sheikh akaenda Amerika kwa ajili pia ya matibabu, akapelekwa Amerika kwa ajili ya matibabu zaidi. Sheikh pia kule katika matibabu ikawa hali sio nzuri, akarudishwa mpaka ardhi ya Al-Haramaini pia kwa ajili tena ya matibabu. Sheikh alikaa mamlaka pale kwa muda huo anatibiwa, akapata afueni tena, basi akafanya ibada ya haji pia, lakini pia hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Wakaona sawa mpeleke Almania, peleke Almania yani Ujerumani, peleke Ujerumani. Basi Sheikh akaenda kutibiwa kule, lakini pia hali ikaonekana inazidi kuwa mbovu na hali ikazidi kuwa mbaya. Sheikh akaandika wasia wake ule maarufu, wasia ambao ni mashuhuri, wasia wake kuhusiana na markazi na shabab, nani akae pale na mfano wake. Ule wasia pia una haja ya kusoma na kufanyia taaliq, kwa sababu kuna makundi mawili ambayo yanawasumbua watu sasa hivi. Hajawi wasema Sheikh Muqbil alimuainisha ya Al-Hajuri akae kwenye kiti na wasiridhie kuondolewa Sheikh kwenye kiti chake. Sasa maneno haya kuna haja ya kubainisha kwamba haya ni maneno ya Sheikh kwa jitihadi yake, lakini haina maana kama maneno yake ni masuma, yanaweza kwamba yakabaki vile vile kwamba Sheikh amesema hivyo basi Hajuri atabaki hivyo hivyo, yeye ndio akae pale. Kuna baadhi ya watu wachanganyikiwa. Sasa lakini inakuweje kama Sheikh ndo alisema hivi, kwani inakuweje mtu sasa akasema mambo yakabadilika? Kwani mambo kama mtu alisema fulani ndo awe sheikh hapa, alafu akaja akapinda, ina maana watu wakimtoa, yaani watu wasizungumze kama kutolewa kwa sababu eti fulani Sheikh fulani alisema. Huu ni ujinga, mtu asiyefahamu dini nataka azungumze hivyo. Sasa maneno haya yazungumzwa na watu wamenasibisha na dawa mahajawi. Sasa Yahya al-Hajuri ana mikhalafat. Mashaikh wa ahli sunna kina Sheikh Rabi wanazungumza kwamba huyu atoke hapo kwa sababu ya mambo yake. Sheikh Rabi ana uadui na dawa ya maji, kwa sababu Sheikh Muqbil ndo alisema Sheikh Yahya al-Hajuri ni Nasir Amin abaki hapa na mfano wake. Kwani wasia wa Sheikh Muqbil ndio haubadiliki, yani wasia wa Sheikh Muqbil ndio thabiti, ni maasuma. Kwa hawa ni watu ambao ufahamu wa dini ni mfinyu. Sasa sisi tuna Qur'ani na Sunna, ijmaati salaf. Jambo likienda tofauti na wasia na maneno ya alimu fulani, sema jazakallahu khaira, alijitahidi na ana ujira wa kujitahidi, lakini sasa hivi jambo limebadilika. Sisi tuna kawaid na usul na sira alayhi. Wa bil muqabil, upande wa pili ni watu wa Maabar, wafuasi wa Muhammad al-Imam na Fuyushi na wafuasi wao. Wao wasema pia Sheikh aliwataja baadhi ya mashekhe kwamba wakikhtalifiana watu Yemeni wawarudie hao mashekhe. Maneno apiga sana kelele Abu Muawiya Hassan Awad, apige kelele kweli. Sasa anataka kuwaambia kwamba watu nyinyi mwangaika na fatawa za Sheikh Rabi. Sheikh Rabi anaingilia mambo ya Yemen. Na wakati Sheikh Muqbil alisema kwamba likitokea nazila, likitokea jambo tatizo, rudini kwa hawa. Sasa ikiwa Sheikh alisema hivi, yani wasia wake ndio utakuwa ni thabita kwamba tubaki hivyo hivyo, hata kama wale baadhi yao watapinda, hata kama watakosea, wataikosea haki, hata kama watazungumza wa mbali haki. Sasa dawa haiko hivyo. Kama ni hivyo, basi tuwalazimishe wao wambakisha ile Hajuri kwamba ni salafi, si ndio? Tuwalazimishe wao kwamba yeye Hajuri, kwa sababu Sheikh Muqbil alisema asitolewe pale, abaki kuwa ni salafi. Wala yakbalun, hawezi kukubali. Alafu jambo lingine, Sisi tusoma tarajim za ulama, rudud za ulama, tunaona kwamba masail makubwa sahaba kanu yatakallamuna fi unasi fi buldanin baida, maulama tabi'in, sahaba tabi'in, tabi tabi'in walikuwa wakiwazungumza watu ambao wako miji ya mbali, wannasu yakhudhuna bikalami sahaba, na watu wakichukua maneno ya maulama, ya maneno ya masahaba, ya maulama ya sahaba na tabi'in na tabi tabi'in, na wala hawasemi huyu yuko mbali huyu. Ibn Umar alizungumza kunako watu wako Basra, na Basra wako baadhi ya mashaikh, wako maulama, lakini wakaenda kuchukua fatwa kwa Ibn Umar na wakaifanyia kazi. Al-Imam al-Bukhari anawazungumza watu wako Misri, wako Baghdad, awazungumza watu wako mamlaka, na watu wachukua maneno ya Imam al-Bukhari. Al-Imam Ahmad anawatahadharisha watu kutoka Asfahani huko mbali, na kuna maulama huko. Sufyan al-Thawri ametoka huko amefika mahala Basra, amekuta watu kadha, akazungumza na watu wakachukua maneno yake. Dawa tusalafia ndivyo ilivyo. Kinachozingatiwa ni kwamba mtu amezungumza kwa hoja na baina na adilla. Ama kaida hiyo, kaida ya kwamba sisi tuna mashehe zetu hapa Yemen, tuna mashehe zetu na kadha, ni pale litakapotokea jambo sasa kuna ukinzani mkubwa kwenye jambo hilo katika kubainisha hoja, lakini sio kaida mutarida moja kwa moja. Kwa hiyo Sheikh Rabia akizungumza kule, An-Najmi akizungumza huko mbali kuhusu al-Hajuri, au Sheikh Rabia akizungumza Muhammad al-Imam, amezungumza kwa haki na amezungumza kwa hoja na dalili, sitachukua tajrihi yake, tutachukua jarhi yake. Hii ndio dawa ya Ahlusunna na ndio masala ya jarh na taadili yako hivyo. Ama kwa kama baadhi ya wazee, mzee mmoja anasema kwenye kikao amekaa, anasema sasa sisi kikao kimekwenda kirefu, anasema kwani huyu Abdurrahman Adani yuko wapi? Yuko Yemen. Ya nini sasa sisi tunahangaika mtu yuko mbali? Yaani kwa nini tunakaa mpaka saa 6 na Abdurrahman Adani yuko ni nani? Na kuna baadhi ya watu wanatoka Fuyushi, wafuasi wa Muhammad al-Imam, wasema kadhia ya Yemen inatutenganisha sisi, kwa nini huko Tanzania inatuhusu nini? Huyo ana akili? Ana akili, kwa sababu sisi swala hili twalizungumza kwa sababu kwanza ni dini, tuidify dini, lakini tayari pia kuna heshima za watu. Muhammad bin Hadi yuko mamlaka huko, sisi tunazungumza Muhammad bin Hadi wa nini sisi? Kwa nini tunagombanisha na watu ambao wako mbali? Mbona wewe ulipokuja ulikuwa unazungumza ya Hajuri kwa Yemen? Si mnaelewa sababu? Haya masala mimi sipendi kuzungumza hapa, lakini inabidi mchangamke. Ala kulli hali, wasia wa Sheikh Muqbil una haja ya kufanyiwa mazungumzo na kuashiria pia juhudi za Sheikh Rahimahullah Taala, na dhana yake alikuwa amedhania ni dhana ya khairi, jazakallahu khaira, Allah mlipe kila la khairi, na wala halaumiwi katika hili, kwa sababu jambo la kawaida katika marakis kuwaelekeza watu wafanye nini, waende wapi. Lakini ujinga ni kwa wale ambao wanataka sasa wabaki kama ile wasia ni maasuma. Almuhimu, Sheikh baada ya kuandika wasia huo, baadhi ya vitabu vya taraji wamesema Sheikh hakukaa zaidi ya masiku 10. Sheikh akawa amerudi kutoka Almania kuelekea Saudia. Saudia amekaa masiku kadhaa, 9 au 10. Fatufia Sheikh rahimahullah ta'ala, alifia sehemu za Jidda siku ya Jumamosi tarehe 30 Rabiul Akhir mwaka 1422, sawa sawa na tarehe 21 Julai 2001. Kwa hiyo radhiallahu ani Sheikh rahimahullah ta'ala, na mjaze kila la khairi kwa dawa yake na khairi ambazo zipo kwenye saha ni min thamarati juhudihi wa dawatihi, katika matunda ya juhudi zake na dawa yake rahimahullah ta'ala. Sheikh alizikwa kwenye makaburi ya Al-Adil Makkah al-Mukarrama, jirani na masheikh wawili Ibn Baz na Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sheikh Baz alikufa mwaka gani miladi? Unakumbuka? Ha? Ha? Nani nakumbuka? Haya, kafanyeni muraja tu. Kwa hivyo Sheikh mara nyingi naye alikuwa akiradid, akirudia rudia maneno kwamba hadithi ya Abi Azza wa Azza imetaja Tirmidhi rahimahullah ta'ala, asema idha arada Allah Alkhaira bi'abdihi au bi'abdihi khairan, au idha arada Allah qabda 'abdin bi'ardin ja'ala lahu ilayha haja. Alikuwa akirudia sana hii hadithi kwamba Allah anapotaka kumfisha mja wake kwenye ardhi fulani, basi hujalia haja na sababu. Lakini Allah pia akajalia hivyo hivyo, na yeye alikuwa anatamani hilo. Wa birahilihi rahala anna ilmun kathir wa khairun wafid. Kwa kuondoka Sheikh rahimahullah ta'ala, safari yake Sheikh rahimahullah ta'ala kuelekea akhira, basi imesafiri kutoka kwetu sisi elimu nyingi na khairi nyingi sana, kwa sababu kupungua kwa elimu ni kwa kufa maulama. Inna Allah la yaqbidhu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri al-ibad, walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nas ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Hadithun sahih imetaja Imam Muslim wengine, hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Allah jalla wa ala haichukui, hainyofoi elimu kutoka kwenye vifua vya maulama, kwamba elimu ikaondoka kwa sura hiyo, lakini huiondoa elimu kwa kuwafisha maulama mpaka itakapofika mahala kwamba hajabaki mwanachuoni, watu watawafanya watu wa sahifa na majarida na magazeti wambea ndio maulama wao, wakawauliza maswali wakatoa fatawa pasina ya elimu, wakapotea wao na wakapoteza wengine, kama walivyo Ansari. Mashehe zao ni watu wa magazeti, kina Muhammad Isa. Isa ni mchambuzi wa magazeti, lakini ndio shehe wao. Akija hapa ajulikani ni sufi, ajulikani ni sunni, ajulikani ni kadhaa, lakini ndio msemaji wa Ansari Sunna. Yuko na suti yake, wakati mwingine achambua urais wa Kenya, sio kama mshamuona. Achambua urais wa Kenya, wakati mwingine anawasifu makufara, lakini ndio shekhe na msemaji. Sadawa salafia haiko hivyo. Sisi wasemaji wetu ni watu ambao wamejikita kwenye elimu na tatbiq, kwenye kazi elimu. Sio hii ni dalili kwako. Uchukue fatawa sahihi magazeti mfano wake. Sasa dini gani? Wallahu wali tawfiq. Sheni hapa.